Wa ukweli namkubali sana brother Sultan King.
Yeah, ndio. Ndio.
Alafu pia Smile, unajua Smile ana fight, sio?
Ndio.
Ya anajaribu kupenya, anajaribu kuitangaza Zanzibar kivingine.
Sawa sawa.
Kuna Brami, alafu kuna Dogofani,
Ndio. Ndio.
kuna mwanangu Vanito the Cousin.
Bane, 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 bane.
Yeah.
Yaani hapa nilikuwa nimekutega, nilikuwa nataka niseme Vanito hayupo. Kwa sababu ni mtu ambaye I think anytime huyu jamaa mnakuwa mna deal, yani kwamba bwana sitafika sehemu fulani one day, yes.
Serious, serious, serious.
Kwa nini ulimchagua Vanito kuwa naye closing sana? Sio msanii mwingine yoyote Zanzibar.
Kwa sababu Vanito unajua kuna kitu anacho lakini bado nahisi labda yeye hajajua, lakini tayari kashajua. Tupo kwenye target ya kutaka kukisogeza kile kitu, sio? Vanito kuna kitu ambacho anacho hata katika uimbaji anaweza akaimba afu mimi nikaiba njia, unajua?
Sawa sawa.
Nikasema huyu naweza nikaadapt kitu fulani kutoka kwake, sio? Lakini wasanii wengi wa Kizanzibari wana bra bra, wanaimba ile bra bra kutoa njiani. Sasa ukija ukizingatia kwamba bongo zile technique ambazo wao wana force kuzitumia bongo tayari zimetrend, afu mpaka kuna underground kibao ambao wanazitumia wapo tu bado pale wamestick.
Wanazitumia.
Unajua ni sawa ukifananisha mziki wa Kenya na wa bongo.
Sawa sawa.
Unajua Wakenya walihisi kwamba bongo tayari wame take over soko, sio?
Ndio.
Wakenya wakasema tutatumia plani gani hapa tuingie shule, kwa sababu ukiingia ukikutana na msanii wa Kikenya asilimia kubwa wanaosomea mziki hawana bra bra.
Sawa sawa.
Lakini sasa sisi nyumbani Zanzibar hapa wengi wanahisi akiimba akibana tu sauti yake hivi basi yeye ndo tayari katoboa. Sasa unakuta sometimes watu wanaingia vocal room wamechukua na Pampers nini na kwa shida kidogo, sio?
Tayari huyo anabana huko.
Kwa sababu kuna vitu kibana sana sauti, kuna vitu vinaweza vika yeah.
Vinaachia ta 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 ta. Yaani kamaanisha ta kukuta. Nini unajivunia kuitwa special?
Kwa sababu mimi ni mtu tofauti pia, kwa sababu smart vitu vyote nilivyokutajia hivyo mimi naviweza kuvifanya kwa ubora wa dhati.
Kweli?
Yeah man.
Bana, wewe jamaa ametisha.
Kwa nini nisiwe special? Alafu ukizingatia kwa bi mkubwa mimi niko peke yangu. Yeah. Ina maana wote watabaki wamelala pale chini kwa sababu watakuwa wameshikana, sio?
Watoto rudi. Yaani kweli.
Ndio hicho ambacho kinatokea Zanzibar, kwa sababu wote tupo katika kustruggle kuweza kutangaza zaidi mziki wetu. Lakini baada ya sisi tupeane support, ndo kwanza mtu akitoa kazi mwingine anaona kwamba huyu nini naye nini kaja kufanya. Lakini kumbe kitu kikubwa zaidi, hakuna mapinduzi ambayo yanaletwa na mtu mmoja. Hiyo ndio point yangu kubwa.
Sawa sawa.
Hakuna mapinduzi.
Anaweza kuleta na mtu mmoja.
Sisi tuna territory yetu ambayo tumejijengea sasa hivi. Nimeanza mimi, kuna watu watafuata, na wanaofuata pia wana nguvu yao, na lengo ni kutaka kukatakata hii, mimi naita uozo.
Sawa sawa.
Unajua kuna uozo umetawala, kuna vitu vinang'ang'aniwa na wakati vitu tayari vishaisha muda wake. Kuna vitu vingine, kuimba sio lazima uwe na sauti nyembamba bwana. Kuimba kuna sauti yake ambayo unaweza ukamshawishi mtu, sio?
Yeah, ni kweli.
Bongo ni kubwa na kuna watu wengi wanafanya music, sio?
Sana sana sana.
Lakini angalia zile toni za wale watu ambao wana make headline kwa sasa, ni watu ambao ukikaa hata ukisikiliza wewe mwenyewe hauchoki kusikiliza ule muziki wao.
Yaani unakuwa unazidi kusikiliza, unapenda tu muda wote usikilize.
Yeah.
Nimeuliza hili swali ina sababu sana kwa sababu nimejaribu kuona hii kitu. Inawezekana kwamba kuna wasanii kwa wasanii, inawezekana ukanafanya naye interview afu namuuliza msanii fulani unamjua, nakwambia huyo mimi simjui.
Serious. Ni ushamba.
Hivi kwa nini inakuwepo hivyo?
Ushamba moja.
Moja ni ushamba.
Ushamba. Tena ushamba uliopevuka, mimi nauita hivyo.
Yaani kwa sababu nimeiona hii na then unaweza ukafanya jambo au pia ukamwambia msanii bwana kuna mtu fulani nataka tufanye hivi na hivi na hivi, nakwambia wewe mimi simjui au huyo sio level yangu kabisa huyo.
Wewe unijui mimi, wewe ni nani? Alafu pia mimi sio level yako, wewe una level gani?
Ndio maana nikawa nauliza kwa nini then mnachukiana sana, ni mnaugaga mnatengenezaga vitu ambavyo yani havinaga msingi.
Wote tunapanda daladala, afu niambie mimi sio level yako, serious kweli?
Ya. Yaani ndo uwaga najiulizaga wanaotembelea magari unajua ni wachache sana.
Inakuja hiyo. Tena unakuta wengine magari ya kupewa labda hivi. Hamna mtu ambaye anaweza kanunua gari kwa hela yake ya muziki hapa. Tuache masiara, tuwe serious.
Ndio.
Ila tunakuendea,
Tafika.
iko siku tutafika.
Sawa sawa.
Yeah.
Yaani wewe unaongea real, unajua kuna mwingine akija hapa anajibana bana.
Mimi nilienjoy sana jana nilivyoachia ngoma, alafu nikasikia kuna ngoma nyingine zimeachiwa. Nilivyorudi night nilipiga goti nikamwomba Mungu, hebu Mungu jalia kesho asubuhi waachie wengine kama 7, 8 mpaka 10, 20 kuendelea. Ili tuione competition ambayo itatokea.
Inakuwaje?
Alafu kitokee yani unajua ikitokea competition ya watu wengi, kitu ambacho kitakuja kupatikana cha kweli ndicho kitawavusha.
Sawa sawa.
Mimi kuna dogo anaitwa Musli, namsikia sikia tu na muappreciate kwa sababu kuna kazi anaifanya naiona.
Yeah. Lilibebeka kweli kweli.
Sio kweli, kwa sababu mimi ninachoamini mapinduzi siku zote hayaletwi na mtu mmoja, na maana katika watu watatu kila mtu anakuwa anaweka kitu chake pale.
Sasa kwa nini watu waliamini hivyo?
Ni imani na mtazamo wa kila mtu. Naamini pia katika watu wote ambao waliwahi kuijua Watatu Flavor, sio wote kwamba walikuwa wananishabikia mimi, na maana wengine lazima walikuwa wanamshabikia Shebi, wengine wanamshabikia Wigo, ni hivyo.
Sasa kwa nini Shebi aliwahi kuondoka mapema zaidi?
Unajua ni katika harakati mojawapo za kutafuta maisha, unajua kila mtu anaangalia uwepesi wake upo wapi, kwa sababu mimi nikiangalia uwepesi wangu upo hapo, kwa sababu maybe mkubwa wangu naye hapa, sio?
Ndio. Ndio.
Alafu pia nikiangalia kwamba Zanzibar kama unaamua kukaza ile yenyewe, sio?
Ndio.
Ni simple kutoka.
Hivi unapewa baraka gani na mama ukiwa umemwambia mama leo ndio nimerelease ngoma yangu, au mama leo mimi ndio naenda kuachia ngoma yangu? Mama yako mzazi waga anakuambia neno gani kubwa?
Mamangu mzazi ni Islamic, lakini kikubwa kwa sababu anajua mwanae ni Mkristo, kikubwa huwa ananiambia tu nipende kusema haleluya.
Ndio.
Yeah, man.
Aha, ndio maana leo umeanza na haleluya. Kwa kuwa Maza anasikiliza saizi.
Haleluya.
Maza anasikiliza linao.
Yeah.
Kweli amebang Maza, umetisha. Mama umetisha kinoma noma, ni umetisha. Iko vizuri zaidi. Ulipata mawazo gani na ulipata nani alikushawishi zaidi mpaka ukatoka hapo kwenda kwa Flava Noma ukatengeneza ngoma kali konti, alafu then ukatuletea hapa na then ngoma ikabang kinoma noma, imependwa zaidi na nyumbani Zanzibar na watu wote. Unahisi ni kitu gani ulichokuwa umekitumia wewe?
Au kwanza, yani kitu ambacho kilinifanya mpaka nikafanya kazi na Flava ilikuwa ni dharau kama ambazo zipo sasa hivi, kwamba watu wengi wanasema Zanzibar wasanii hamna, Zanzibar sijui hivi hamna.
Ndio. Ndio.
Ilianza kama hivyo dharau dharau. Kuna producers kama wawili watatu nilikuwa nikikaa nao wanasema kwamba Flava bwana hawezi kufanya kazi. Na mimi katika imani yangu kitu kikubwa ambacho huwa naamini kwamba msanii ndo anaweza akamshawishi producer afanye kazi nzuri, sio?
Yeah. Sawa sawa.
Nikasema hebu ngoja nikajaribu kwa huyu mbovu anayesema yeye mbovu, mimi afu nione kitu gani kitatokea. Afu wao wazima wafanye kazi na wasanii wakubwa.
Okay.
Yeah.
Nje ya mziki kunapiga issue gani?
Da, mimi mwanaharakati rafiki yangu, maana ukija mara nyingi nakuwa darajani, ina maana na mishemishe ndogo ndogo sometimes nakuwa na washikaji tunadili na mambo ya wageni wageni kama mapapasi wanangu nini.
Yeah. Ndio.
Yeah, sometimes kwenye mambo ya uwakala pia unanikuta.
Bana, kweli mwanangu wewe mtafutaji wewe.
Mimi mwanaharakati.
Wewe ni mwanaharakati hatari.
Yeah man, yeah man.
Yaani na kitu ambacho kilichokuwepo ni wachache sana wanaweza wakakaa eneo kama lile na kuweza kuamua mwanaharakati design kwamba bwanangu yule ni msanii unajua. Unajua yule ni msanii unajua. Yaani inakuwa hivyo, ni ngumu sana. Kwa nini wasanii wengi sana tunapenda kuvaa utajiri au tunapenda kuvaa yani kama kujionesha kwamba ndima superstar, yani si nisemeje, ni kwamba kuonyesha sisi tunacho lakini hatuna.
Sana.
Kwa nini tunapenda sana kutumia hiki kitu?
All the way ni ulimbukeni. Unajua watu wengi, wanamuziki wengi wanatokea kwenye mazingira magumu. Hasa watu wengi ambao wana success kwenye music ni wale ambao wanatokea kwenye mazingira magumu.
Ndio.
Ukiangalia watu wengi, wasanii wengi ambao wamefanikiwa, wengi wametokea kwenye mazingira magumu. Sasa kuna wengine akipata jina kidogo anakuwa anajisahau, sawa. Lakini mimi from huko natoka sijatokea kwenye mazingira magumu. Nimeamua kufanya vile kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume.
Sawa sawa.
Siwezi kukaa kila siku nikadepend kwa mzazi. Mimi babangu yuko njema mpaka leo ananiambia bana mwanangu ukishindwa rudi home, stay here.
Sawa sawa.
Hamna mtu yote atakuuliza chochote, sio? Lakini sasa mimi mtoto wa kiume siwezi kuomba kila kitu nikakaa kwa mzee, ina maana mimi mwenyewe yeah man.
Inakuwa so poa. Ndio.
Kuna hela mzee wangu, yani kwenye music pia huwa ananisupport, anasema mwanangu kuna kitu gani unataka kufanya? Kama sasa hivi ametoka kidogo yuko Kongo, ameniambia akirudi kuna mpunga atatuma kwa ajili ya kuisambaza vizuri ngoma, unajua?
Sawa sawa.
Yeah man.
Okay, ya una management umesema.
Yeah.
Ni nani ambaye anakusimamia katika ngoma zako ambazo unakuwa unafanya hivi na kusambaza na kila kitu, ambaye anakusimamia, tuseme ni management yako, ni nani anayekusimamia?
Bana mimi nipo chini ya Isa Chiwile JR.
Ah, Isa Chiwire JR ndiye anayekusimamia kazi zako zote.
Yeah.
Bane bane bene. Ana uwezo gani mkubwa ambao ulikushawishi mpaka kuwa naye mshikaji?
Kwanza Isa Chiwile anafanya kazi kiroho safi, sio?
Ndio.
Alafu yuko fair, ni manager kijana, unajua kwamba feelings zako ukimfikishia na yeye anachanganya na zake, alafu mnafanya kitu.
Ndio.
Sio kwamba yule mtu ambaye yeye anachotaka anafanya yeye kwa wakati wake, no.
Chiwile unaweza ukampelekea harakati alafu kama akaiona kwamba haina mantiki, Bana, hii haiwezi kuleta impact kwetu, hebu tusubiri kwanza afu tuangalie kitu gani kitatokea.
Anakuchana. Sawa sawa.
Yeah, hapa kati kuna vitu vimetokea. Kuna ngoma yangu moja kama imevujishwa fulani hivi, lakini angekuwa manager, yani angekuwa mtu ambaye mtu mwingine labda angelichukulia kwamba huyo amefanya makusudi, lakini yeye ameniuliza huku tunacheka, unajua kitu gani Kitu gani kimetokea, lakini mimi mwenyewe imenipain, unajua, na imetokezea hii leo.
Ilikuwaje hivi?
Imekuja huku, ndio ile, unajua.
Ngoma nyingine imevuja.
Yeah, man.
Yaani ilikuwa mnatarajia kuja kuiachia baadaye, lakini kuna mtu kaivujisha. Lakini bado hamjafanya upembuzi ni nani aliyofanya hizi mambo.
Ndio tupo kwenye harakati hizo, kwa sababu yeye hilo swala yani hata kumalizana hatujamalizana. Lakini ndio tupo kwenye michakato, unajua.
Ya kwanza kuangalia.
Sasa yani angekuwa manager mwingine, kuna vitu vingine labda angehisi kwamba labda mimi nimefanya vitu vingine kwa unajua wasanii siku hizi tuna force.
Unalazimisha.
Yeah, ni mtu
Na kama no, kwa sababu hapa ninasema naweza nimpe pongezi Chiwile kutokana nini? Hii ngoma ilitakiwa iachie toka karibia kabla hata mwezi wa Ramadhani, si ndio?
Yeah.
Ilitoka cover zikasambaa kwa kasi sana.
Sana.
Lakini zikaja zika drop.
Yeah.
Kila mtu akawa anajiuliza vipi jamaa? Mbona anaogopa au kuna ngoma kali zinakuja nini? Au vipi? Watu wakasema jamaa huyu amuoga huyu. Ngoja tumsubiri. Ngoja tumuone. Umeona?
Yeah.
Watu tukasikilizia goma. Baada ya kusikilizia tunaona tena.
Yeah.
Sasa hivi tumeona kweli kitu umeachia. Na umejisikiaje kwamba umeachia ngoma yako na imepokelewa kwa mikono miwili na nyumbani Zanzibar na imesifiwa vya kutosha, na kutokana na wewe mwenyewe hukutegemea iko kitu lakini kimekuwa hivyo, unahisi nini na mwenyewe unajisikiaje?
Kitu na feel, namshukuru Mungu kwanza.
Ndio.
Alafu narudi kwa washabiki wa shukuru ambao wameipokea na presenters wote, kwa sababu jana kuna radio nilifanya interview pia.
Ndio.
Presenter pale alikuwa ananipa congratulate zile mpaka nahisi kabisa huyu jamaa hichi kitu anaongea kutoka ndani ya moyo wake, Yeah, ananiambia kabisa kwamba hapo umefanya kitu kikubwa.
moyoni, akipenda. Sasa.
Lakini mimi nyimbo nilivyokuwa naichukulia nilikuwa nachukulia nyepesi, afu nilikuwa nachukulia kwa nini sianze na hii naifikiria mimi, lakini Chiwile akaniambia no, hii.
kawaida, anza na Bane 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 bane. Umetiri kinoma noma, mimi nazidi kwa njia kinoma iko hivi. Manako niko na special flavor humu ndani kwenye 102.9 Swaiba Vema, bizana kijanja neno nguruma mida hii hapa, au sio? Mida ya wanga. Niko na special mwenye flavor zake, au sio? Iko vile na maswali mengi sana ya kumuuliza huyu mshikaji na nina maswali mengi. Mwangu toka ulipokuwa umeanza hizi ngoma zako na itikadi za muziki mpaka sasa una mafanikio gani makubwa ambayo umeyapata kwa upande wako?
Au mafanikio, tukija kwenye upande wa mafanikio, kiukweli tusiwe wanafiki, muziki wetu wa Zanzibar bana bado, lakini unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi nakikwepa, sio?
Ndio.
Kwa sababu mwanzo nilikuwa kwenye kundi, na maana kwenye kundi nahisi kama nilikuwa nimeboteka hivi.
Ndio.
Kwa sababu kwenye kundi na maana mnakuwa mna akili za watu watatu, kila mtu anatoa akili yake.
Sasa.
Alafu wenyewe hata watu wa zamani na TBT ukizungumzia kuna ngoma nakwambia akili ya Venture ni tofauti na ya babake Venture, sio?
Sasa.
Hata na akili yangu mimi Special Flavor tofauti na ya Wigo na ya Shebi, sio?
Sasa.
Ina maana kila mtu ana mawazo yake.
Ndio, binafsi.
Wawili mnaweza mkagongana hisia, lakini mmoja akawa na hisia zake tofauti.
Tofauti.
Yeah, man.
Yeah, iko hivyo.
Ina maana kuna show kwa sababu tayari tulikuwa.